Martin, nadhani unielewe. Martin, sitaki.
Nisikize mke wangu.
Hey!
Nakuomba tufanye.
Martin, sitaki jamani we.
Nini unafanya? Kitu gani unafanya?
Martin, nimekuambia hivi. Sitokuelewa kwa lolote mpaka unipeleke kwa huyo malaya wako.
Sasa huku unaenda wapi? Eh? Nimekwambia haya maswali tunakuzungumzia nyumbani. Sasa huku unaenda wapi? Unaenda wapi?
Martin, kuwa serious. Nimetukanwa. Umempa mtu mimba, bado unaomba tuenda kuzungumzia nyumbani. Hivi uko serious kweli?
Sasa kwa nini tuzungumzie nje? Eh? Kwa nini tuzungumzie nje?
Nimekuambia hivi, siwezi kukuelewa mpaka unipeleke kwa huyo malaya wako. Maana safari hii ya kunipeleka kwa huyo malaya wako, sidhani kama unaniambia tukazungumzia nyumbani. Naomba unipeleke Martin kwa huyo malaya wako sasa hivi.
Haya yashatokea. Haina haja ya kumpa kila mmoja faida. Na kuomba mke wangu.
Sitaki cha kuniambia utanipeleka.
Okay, nisikilize. Japokuwa nimempa nyumba, lakini nipo tayari kwa nyumba ile kukupa wewe mke wangu.
Martin, sawa, sawa, lakini nataka nikwambie hivi sasa hivi. Naomba unipeleke kwa huyo malaya wako sasa hivi.
Sasa unapoenda huku ndo anakokaa.
Mimi niache.
Mimi si nakupeleka mimi? Si nakupeleka mimi?
Ndio.
Okay, nipo tayari kupeleka. Naomba ingia ndani ya gari nitakupeleka.
Kwa hiyo usiponipeleka. Mbona umekuwa hivi Martin, lakini shetani wewe wa kike kama wa kiume, kama wa kike anakutaka.
Ni shetani tu mke wangu. Ni shetani tu ananitia.
Aha, Mr. Tony. Tony, kuvumbisha sura hakutokusaidia kitu. Kinachotakiwa ni wewe kufata matakwa yetu sisi ili mambo yako yawe mepesi.
Hivi unataka nini kutoka kwangu tena?
Okay. Vizuri sana. Ninachohitaji, nataka namba za siri za kwenye shelf la mafaili tu na si kingine.
Sikumbuki.
Tony, Tony, unajua kiburi chako ndio kimekufikisha hapa, na nimekuja kukusaidia, lakini unaendelea na kiburi. Okay, utazeekea humo ndani.
Potezea muda.
Tony, zingatia, kesho ninapokuja uwe na jibu zuri. Huko hakumfurahishi mtu.
Oh, honey.
Unajiachia tu. Inaonyesha kwamba wewe sasa hivi una nguvu. Una amri kubwa. Yaani inaonyesha nafasi ya huyu umeichukua wewe. Yaani unadiriki kupiga simu na kumtusi mke wangu, nafasi yake unaichukua. Kwa hiyo yeye ndio kawa wewe na wewe ndio umekuwa yeye, si ndio?
Sasa sikiliza, sijakuja kupoteza muda. Ninachokuomba kuanzia sasa, sitaki nikuone hapa na mahusiano wangu mimi na wewe yamekatika. Hivyo basi, naomba utoke nje.
Nisikilize mpenzi wangu Martin.
Sitaki kukusikiliza kitu cha aina yoyote, naomba utoke nje.
No dear, please, naomba nipe nafasi.
Na kuomba tena, toka nje.
Naomba please nisikilize.
Hakuna nafasi ya yoyote.
Mimi sijamtukana wewe mwenyewe.
Umtusi mke wangu.
Wewe dada, mbona mkorofi wewe vipi? Wewe mwenyewe mimi nimempigia simu kaanza kunitukana.
Wewe tena umemtuka wewe ndio ukamjibu.
Muulize kama nimemjibu Martin, wewe mwanamke mnafiki bwana mimi hapana.
Yaani toka nje, toka nje. Hebu nyanyuka, toka nje, toka nje, toka, nyanyuka.
Nisamehe Martin. Martin mbona hivi?
Nyanyuka bwana. Toka nje.
Lakini niende wapi na hali nilionayo wewe?
Sijui mimi, toka nje huko. Toka nje bwana, toka. Toka nje. Yaani wewe wakumtukania mke wangu mimi? Unamtukana mke wangu? Hey.
Nisamehe mpenzi wangu. Nisamehe.
Hakuna cha msamaha. Ulivyo utakavyoondoka ndio hivyo, sitaki uchukue kitu cha aina yoyote kile. Toka nje. Hebu toka nje, toka nje.
Martin, usinifanyie hivi mimi.
Hebu nyanyuka bwana, nyanyuka, nisikufanyie hivyo, sikufanyie nini? Hebu toka. Toka. Nyanyuka, ona miguu yako, nyanyuka.
Martin, Martin unawaka mbele hapo.
Hebu twende, twende, hamna kiumbe wala nini? Twende, twende huko.
Unachofanya Mungu anakuona.
Anione tu huyo Mungu, anione. Toka, toka. Mke wangu. Umeona? Umeona mwenyewe. Nahitaji mapenzi yetu yarudi kama zamani, mke wangu. Tafadhali. Naomba futa yote hayo tuliokoseana. Tuangalie mbele, mke wangu. Samahani sana mke wangu. Ese.
Remember when I told you from the day I met you, love ain't gonna be enough to make it. You always knew deep down inside that I was gonna choose myself, and I will break it, baby. Was I searching for a future? I'm by myself, by myself. Let me walk away, walk away. Let me walk away, walk away, walk away. Let me walk away, walk away, walk away. Maybe it's feeling like I'm ready to spread my wings and make it. You never were the one who caused me damage. If we would spend another night, you take me close and hold me tight, and I don't think that I could let you go and walk away. Walk away, let me walk away.
Mume wangu, punguza mawazo. Mimi naamini kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Leo nimeumwa sana na tumbo mke wangu. Imenianza usiku na watu wenyewe hawajanipa dawa. Sasa hivi ndio wamenipa dawa asubuhi.
Basi utapona, eh? Utapona sawa.
Mwanangu leo vipi hajambo?
Jambo
Amekuwa anacheka. Eh?
ndio nakumisi, tunakumisi nyumbani.
Mungu akutie nguvu mke wangu.
Asante.
Najua unafanya yote haya mwenyewe bila msaada wangu. Baby, mimi naomba niende ase ndani ase kwa sababu yani da ili tumbo siliwezi kwa kweli. Tuonane siku nyingine tu baby.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya muda nikaendelea na masomo yangu, kwa maana ilibidi niombe niongezewe mwaka mmoja mbele.
Hongera sana. Na vipi kuhusu mume wako kule gerezani kwa kipindi chote hichi cha masomo yako?
Sasa Mr. Toni, nadhani haya ndio maelezo yote. Na una uhakika ni ya kweli?
Yeah. Haya nakwambia ndio kweli wenyewe. Mimi sijaongeza chochote. Ndio maana nakuomba sana, nakuomba ufanye kila linalowezekana mimi niweze kutoka humu ndani. Kama unavyoona nimechoka, nimechoka nakwambia.
Sawa. Nadhani hadi sasa nimeshapata wapi pa kuanzia. Kikubwa ni kuwa mvumilivu, tuendelee kuvuta subira. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sisi kwa kweli mpaka sasa hivi nishavumilia sana.
Na najua. Naona niwaache muweze kuongea mawili matatu, mimi naendelea na majukumu mengine.
Okay basi, usisahau basi kufanya.
Na usijali, usijali.
Sawa? Sawa. Bibi, umependeza sana.
Ah.
Yaani mimi sasa hivi naona faraja kuona kwa namna hii.
Kwenda zako huko.
Yaani
Kweli eh? Asante. Chezi ya msanii mkuu wa kimataifa wewe.
umetisha.
We. Lakini sijisifu sana. Pia lazima tumshukuru Mungu kwa sababu kutumia elimu ambayo niloko nayo ndio nilifanya mimi sasa hivi nijue kesi yako naianzia wapi na mpaka kuimaliza.
Yeah.
Kwa hiyo vumilia kidogo.
Sawa sasa. Mimi nakuamini.
Sasa usinune. Eh? Usinune. Sawa.
Sawa baby.
Kidogo tunatoka. Kidogo tu. Vumilia kidogo.
Kidogo tu.
Nakuaminia.
Trust me.
Nakuaminia.
Usihuzunike.
Yeah.
Sitaki nikuone tena unahuzunika. Sawa?
Sawa baby.
Thank you.
I say.
Nadhani hadi sasa kila kitu kimekamilika. Ni kesho ya saa 4 kesi itaposikilizwa, nadhani tutapata mwafaka kamili.
Yani siwezi kuamini maana nina furaha, yani furaha iliyopitiliza. Afadhali. Alafu uliniambia kwamba mkurugenzi wa kina Toni alikuambia uende ofisini kwake.
Ya, aliniita wiki iliyopita. Na kikubwa alichoniitia kule alikuwa anahitaji kunipatia pesa ili niweze kuachana na hii kesi. Lakini haikuweza kusaidia kwa sababu zile pesa nilizikataa. Na kingine, maelezo yote ambayo aliyatoa pale niliweza kumrekodi.
Vizuri.
Na yale ndio alionisaidia sana kutolea ushahidi mahakamani.
We, yani hiyo vizuri sana. Kumbe nilivyokuwa nimesafiri mambo mengi yamenipita.
Ya, ni kweli.
Imi kikubwa tusubiri hiyo kesho. Yaani kesho yani tunaua.
Sawa. Sasa mimi naona nisipoteze muda sana. Nikiendelea majukumu mengine ili nikuache endelee kupumzika kwanza.
Asante sana.
Kwa tuombe uzima. Hiyo kesho saa 4 usisahau tutakutana huko.
Nakushukuru. Pia naomba yani nashukuru kwa kuwa bega kwa bega na mimi.
Usijali bwana, ni kazi yangu.
Asante.
Siku njema.
Okay, bye.
Asante.
Drive safe.
Sawa sawa.
Oh.
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does a fire burn so cold world? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone.